Vijana hao wamekuwa sehemu ya historia hii kwa kuacha alama kubwa sana itakayodumu milele katika kumbukumbu za taifa hili. Ndugu zangu, uzinduzi au niseme historia ya ujenzi wa ikulu hii tayari imeshaelezwa, hivyo uzinduzi tunaoshuhudia leo wa ikulu mpya ya Chamwino ni alama na uthibitisho rasmi wa kukamilika kwa azma ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale waliokuwa na mashaka ya kutimia kwa shughuli ya kuhamia Dodoma, kwa sasa wameshaamini kwamba hakuna kurudi nyuma. We are here to stay. Tupo Dodoma, Dar es Salaam tutakwenda kupokea wageni wetu wa kimataifa, tutakwenda kufanya kazi zinazopaswa kufanywa Dar es Salaam, na tutakapomaliza msalato na ujenzi wa nyumba zetu katika awamu ya pili ya ujenzi wa Dodoma, hata wageni wa kimataifa tutawapokea hapa. Kwa hiyo hatua kwa hatua Dar es Salaam tunaiacha kuwa mji wa biashara. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, leo ni furaha nami sikusudii kutoa hotuba ndefu, na katika kuhitimisha hotuba yangu nitoe wito kwa Watanzania wote kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, pamoja na kufanya kazi kwa bidii ili taifa letu liendelee kusonga mbele na uchumi wetu uendelee kukua kufikia uchumi wa kati wa juu. Ni kupitia mashirikiano na mshikamano, upendo na umoja wetu ndiyo maendeleo yanaweza kuonekana. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote, twende na mwenendo huu tunaokwenda nao, pendo, uelewano, mshikamano, wote tuchangie taifa letu liende mbele. Waasisi wa taifa hili walituwekea misingi imara ambayo hatuna budi kuidumisha na kuimarisha. Baada ya kusema hayo, seme tena karibuni Chamwino, karibuni Ikulu. Mungu ibariki Afrika, Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bado Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo, asanteni sana.
Haya, naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi. Tanzania hoye!